Lakini watalitiaje jina la Bwana ambaye hawajawahi kumsikia? Anasema basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Lakini tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Kwa hiyo ni lazima mtu asikie ili aweze kuamini. Na tena anasema wamsikieje pasipo mhubiri? Ili mtu asikie neno la Mungu, ili mtu asikie habari za Yesu, ni lazima awepo mhubiri. Lakini watahubirije pasipo kupelekwa? Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mtu hawezi akafikia zile nchi za kikomunisti, nchi za Kiarabu pasipo kupelekwa. Na sisi kanisa letu limepeleka wamishonari wengi katika nchi mbalimbali, Madagascar, Zanzibar, wapi wako missionari. Lakini tunawategemeza pia kwa sadaka zetu, kwa sababu wenyewe wamejitoa maisha yao, wakaenda kule na familia zao. Wengine wanaishi katika mazingira magumu sana. Lakini mimi na wewe huwa tunapotoa sadaka zetu tunawawezesha wale wamishonari kwenda kuhubiri habari njema katika mataifa yale ambayo hayajafikiwa, lakini katika maeneo ambayo Tanzania bado hatujaweza kuyafikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri pia kutoa sadaka za umisheni, na kwa sababu tumeangalia kwamba kila sadaka inatengeneza mfereji, sadaka hii ya umisheni ni sadaka ya muhimu sana. Mimi na wewe tumeokolewa ni kwa sababu tuliambiwa habari za Yesu, ni kwa sababu tulifikiwa na Injili. Kumbuka wako ndugu zetu wengi ambao hawajafikiwa na habari njema, wanateseka, hawajamjua Yesu. Watakuwa katika nchi milele. Ndipo ninakuamuru na kukuambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako ndugu hiyo mhitaji wako, maskini wako katika nchi yako. Mithali sura ya 19, Mithali 19 mstari wa 17 nasema, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Naomba uandike haya maandiko, napita haraka haraka. Mithali sura 28, Mithali sura 28 mstari ule wa 27. Anasema mwenye kuwagawia maskini hatahitaji kitu, bali afichaye macho yake atakuwa na laana nyingi. Unasikiliza maandiko kwa umakini. Nataka tumalize kwa hiyo sitakunani sana, ila anayeficha macho yake atakuwa na laana nyingi. Zaburi 41, Zaburi 41 mstari wa kwanza na wa pili anasema, heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiao adui zake. Mathayo sura 25 mstari kuanzia ule wa 37. Anasema, ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa uchi msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au ukifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amin nawaambia, kadiri msivyo mtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ni maandiko mengi sana, lakini tulifundishana na tukaona jinsi ambavyo mtu mchoyo ni rahisi sana pia kuikosa mbingu. Wale ambao choyo inawasumbua ni rahisi sana kuikosa mbingu, kwa sababu tunaona maandiko katika kitabu hiki cha Mathayo sura 25 kwamba kuna watu ambao wataingia mbinguni kwa sababu wamewatendea wengine mema, kwa sababu wamewapa watu vitu, lakini kuna wengine wataenda jehanamu kwa sababu tu ya uchoyo wao. Tunaona hapa wanamwambia Yesu, anawaambia kwamba ingieni uzimani nyinyi ambao mliniona nikiwa na njaa mkanilisha, nikiwa na kiu mkanipa maji ya kunywa, nilikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaniangalia, nalikuwa kifungoni mkanijia. Lakini hawa wanafunzi wanamwambia Bwana, ni lini tulipokuona ukiwa uchi? Ni lini tulipokuona ukiwa na njaa? Ni lini? Ni lini? Anawaambia, kwa kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa wadogo hawa, mlinitendea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza tukaona jinsi ambavyo Ibrahim aliwakaribisha malaika pasipo kujua ni malaika. Ibrahimu alikuwa na moyo wa ukarimu, kwa hiyo alikuwa anawakaribisha watu, lakini ikafika mahali akawakaribisha malaika pasipo yeye kujua. Kwa hiyo pia kuna namna ambavyo unaweza ukaficha macho yako ukawa na laana nyingi, kama jinsi ambavyo maandiko yanatuambia kwamba anayemhurumia maskini amemkopesha nani? Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kutokuwapa watu vitu pia kunaweza kukamfanya mtu asiuone ule ufalme wa Mungu. Na tukiangalia kwenye kitabu kile cha Yakobo, hebu angalia Yakobo ile sura ya kwanza. Maandiko ni mengi, naomba tutakimbia tu haraka haraka. Yakobo sura ile ya kwanza na mstari ule 27 ule wa mwisho anasema, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo anasema dini iliyo safi ni hii ya kwenda kuangalia yatima na wajane katika dhiki yao, lakini kujilinda na dunia pasipo mawaa, kujilinda na dunia pasipo kufanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa habari ya kuwapa watu vitu au kwa habari ya matoleo haya, ni jambo la muhimu sana. Ni jambo ambalo linaweza likakufanya wewe au mimi tukaikosa mbingu. Kwa hiyo tunapokuwa na wahitaji, kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati tunaangalia kwa habari ya sadaka hii ya kuwapa watu vitu. Tunaona huyu akida alipelekwa kwa Yesu, lakini kuna watu ambao walienda wakisema, Yesu, huyu mtu anastahili umtendee kwa sababu huyu mtu ana upendo, alipenda nchi yetu, tena ametujengea sinagogi. Lakini ukisoma katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume unasoma habari za Dorcas, ambaye Biblia inazungumza kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anashona nguo, alikuwa anawahudumia wajane, anawashonea kanzu, anawashonea nguo, lakini ikafika mahali akaondoka, akalala, akawa amekufa. Lakini wale wajane, wale watu ambao alikuwa amewahudumia, wakasema haiwezekani. Wakamwosha wakampeleka orofani, na pia wakaenda wakamuita Petro, Bwana atusaidie. Wakamwonyesha yale mavazi ambayo aliwashonea Dorcas wakati wa uhai wake, wakilia wakisema kwamba haiwezekani huyu mwanamke afe. Biblia inasema kwamba Petro akamwomba Mungu na yule mwanamke akafufuliwa. Wapendwa, Bwana tusaidie sana. Ndio maana tumezungumza tangu huku tulikopita kwamba sadaka inaongea, sadaka inazungumza. Haijalishi ya kwamba umeitoa wapi sadaka yako, ili mradi tu uitoe mahali sahihi, usitoe kwenye madhabahu za mashetani. Bwana atusaidie. Sadaka inanena. Bwana apewe sifa. Sisi tuliokoka tunatakiwa tutoe sadaka zetu mahali sahihi, lakini pia wale ambao hawajamjua Mungu bado wanatoa sadaka pia kwenye madhabahu za mashetani. Ili madhabahu ifanye kitu inahitaji sadaka. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo wale ambao hawajamcha Mungu wanatoa sadaka mbalimbali pia kwenye madhabahu zile ambazo wanaabudu. Lakini sisi tunapotoa sadaka zetu kisahihi, ni kwamba Mungu wa mbinguni huwa anafungua milango. Naomba tufungue tena, naomba utaandika maandiko yatakusaidia. Ni mengi sana na mimi napenda tuyasome. Mithali sura ile ya 11 mstari wa 24. Anasema kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Awanyimaye watu nafaka watu watamlaani. Auzaye nafaka baraka itakuwa kichwani pake. Bwana Yesu na asifiwe. Naomba tuangalie maandiko haraka haraka. Naomba tufungue katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 12 mstari ule kuanzia wa 15. Umefika Luka 12 kuanzia 15, anasema akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyonavyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Kaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, siku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nafsi ya mtu mkarimu itafanyaje? Itawandishwa, naye anyweshaye atanyweshwa. Kwa hiyo vile tunavyofanya, tumeona ya kwamba Mungu tuliye naye sio maskini wala hahitaji sana. Tumeangalia maandiko, anasema hata kama angelikuwa na njaa asingetuambia, kwa sababu kila kitu tunachokiona ni cha kwake.
Wapendwa, Bwana tusaidie sana. Sisi ni mali yake na vile vyote tulivyo navyo ni vya kwake. Kwa hiyo anapotaka tumrudishie, basi tufanye hivyo, kwa sababu yeye ndiye ambaye anatupa nguvu ya kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliangalia tukaona kwamba kupanda mbegu na kuvuna, kwa sababu kutoa ni kupanda.